Akiwa na udhuru, na mimi niko hapa bado tupo na ndugu yangu Mtanga, na furaha ya shekhe leo ilikuwa ni kwamba mimi pia ninaowaigiza, je, wenyewe watakapokuwepo kutakuwa kuna picha gani? Kwa hiyo nafikiri picha itasomeka kwa watazamaji, hata mwenyewe vile vile kaona kitu, lakini kubwa ni kwamba tuko kwa ajili ya kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa vipawa ambavyo ametupatia, kwa sababu bila yeye sisi sio kitu kwake yeye. Na ndio maana kuna busati ambalo kazi ya busati ni kujaribu kutupa mawaidha, kutukumbusha pale ambapo tunakuwa tumechelewa au tumekengeuka ama tumejisahaulisha, inatuweka sawa kutokana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni nani ambaye mwenye jukumu hilo? Ni mashehe ambao wapo kama Sheikh Othman Michael hapa, yeye amejitolea watu mbalimbali kukutana nao kila siku ya Ijumaa kwa ajili ya kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu, kufurahi, kupeana mawili matatu, na hiyo ndio dira. Kwa hiyo niko hapa kabla sijaingia, manake walikuwepo ndugu zangu kabla sijaingia kwenye zile sauti za mwaka zilizosikika za viongozi mbalimbali. Basi nataka tumalizane hapa na kaka yangu Mtanga, naye vile vile huwa anafanya featuring na mara nyingi tunamuona akiwa na Bambo. Kwa hiyo Bambo alikuwepo naye vile vile kaisikia sauti yake akiwa hapa, na sasa hivi nipo na Senga. Moja kwa moja. Senga tunafahamu moja huwa anakuwa na ndugu yake Bambo. Kwa hiyo mimi nafanya kidogo kuonyesha watu kwamba kile ambacho amekisema shekhe kufanya kopi ndio hiki. Ehe, karibu sana.
Asante, asante. Nikamate kamoja.
Hizi zote
Zote?
sasa haitasikika. Sasa tupo wewe tunajibishana.
Ah, siku una zote zikamatwe na mtu mmoja.
Ah, okay sawa.
Ah. Basi hizi tungeziweka hivi.
Basi sawa. Bwana Mtango.
Kabambo vipi bwana?
Nimefurahi sana kufika hapa hasa hasa mwezi wa 12.
Ndiwo.
Mambo yanakwenda vizuri.
Yaani tunakuja funga kamwaka kwa Sheikh Michael, si ndio eh?
Ndio.
Ni raha yani.
Kama tulivyoanza naye mwanzo wa mwaka ndio tunavyomaliza naye mwisho wa mwaka. Hususan katika mwezi wa 12 wametokea mambo mengi ambapo watu wamejaribu, kuna watu wamepoteza maisha, kuna watu wamejikuta tumebebe mbwa badala ya kubeba ng'ombe kipindi cha vito.
Ndiwo. Ndiwo. Ndiwo, wengine wako kitu.
Bado vitu isikii tu, usikii kwa majirani.
Ndiwo.
Lakini vitu kama Tanzania tulivyo hapa juzi juzi ile Oktoba, bwana Oktoba haitosahauliko.
Kale ka Oktoba kalikuja vibaya bwana, ka Oktoba. Ay.
Sasa mbaya zaidi Oktoba vizuri ikukute nyumbani na familia. Ikikukuta upo kwenye mchapuko inakuwa balaa duniani.
Yani Mungu bariki mara paka bomu kameanza wewe uko guest. Ay, sijui utaeleza uko wapi.
Bwana, wewe ukifa moja kwa moja motoni. Ulikuwa unafuata nino?
Labda ulienda kuchukua kachenji.
Chenje unafuata gesto?
Sasa yule mhudumu wa gesi labda ulikuwa umemuuzia kitu umefuata kachenji.
Hakuni bwana, hiyo unanongopei hapo bwana. Hiyo hakuni hapo, umenipiga hapo za macho hizo.
Lakini mimi sikukutwa kagesi, nikutwa nyumbani bwana.
Sasa nani kakuuliza?
Alafu kumbe
Au ndio ulikuwa na mpango wa kwenda huko?
hapana, mimi rafiki yake Ustazi Michael, kwa hiyo sina mambo hayo bwana.
Mkimbela maustazi mnajifanya watakatifu. Halo. Bani mimi kama nilivyosema, tunashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Sana bwana Kabambo. Na kamwaka haka kanaisha vizuri na tunamshukuru Mungu, maana kuna wenzetu kama ulivyoongea saizi wako maututi ICU. Sisi ni wakina nani mpaka tumependelewa hivi? Ni kitu cha kumshukuru yeye mwenyewe Muumba.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu alichotendi yeye, wale wote waliowachukue mwenyewe ndio mpangaji.
Mimi wakati nakuja huku nimeona mtu kapigwa na kaboda boda.
Bwana,
Kule.
Ukasemaje sasa mtu ulivyoona vile?
Mungu kasema tushukuru kwa kila hali. Nikasema alhamdulillah.
Ulishindwa kuisamka ile nyingine ina nini?
Sasa hujapima kamekufa au la. Maana ukisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna.
Alikwambia nani?
Yule kapigwa na kapikipiki.
Alikwambia kutamka inna lillahi nani amekufa?
Kwani inna lillahi inna lillahi inna ilaihi inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna.
Ni kuhuzuniko.
Hebu niambie maana yake nini?
Maana yake una huzuniko kwa matatizo.
Kweli?
Unabisha nimuulize ustazi?
Kweli? Twende tumuulize ustazi. Bwana ustazi tufafanulie, atukubali. Unaposema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna,
Kwa lolote tu lile lenye matatizo unaweza ukasema.
hata ukipigwa kibao. Maana unaweza ukaja ukatandikwa kofi pa, wewe utasema kweli inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, anaweza akakuongeza jingine.
Watu wanaweza kujua umefariki.
Au yule unayemwambia hivyo.
Alafu unasema marehemu mbona naongei? Inakuwa balaa duniani.
Kwa hiyo mimi pale nikamshukuru Mungu, lakini nahisi hajafariki.
He bwana Mtanga, mtangalile vipi?
Bwana salama tu, salama.
He bwana, kwanza nafurahi kukuona hapa kwa Ustazi Sheikh Michael kwa raha zako.
Ehe.
Henu henu.
Aka kajamaa kanabadilika.
He bwana, balaa duniani.
Tayari nafsi ya bambo imetoka imekuja ya Kingwendu.
Mwe Mtanga, unaposema hivyo usilete mfurugo. Hapa kuna sura ukisomewa unaweza ukashangaa unakuwa mfupi badala ya kuwa mrefu. Kwa hiyo unapokuwepo kwa shehe inabidi uwe mwangalifu.
Sura hiyo. Mimi hapa na uangalifu wote. Yaani hapa kametulia kakili kangu hapa akaleti mambo ya nani hapa.
Hapa tuliza vyote, mambo ya kivule unaacha huko huko.
Fakavaganti.
Na mimi siko peke yangu hapa, niko na Pembe.
Ehe. Sasa ngoja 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 ngoja.
Yani Mtanga, tulia, tulia hivyo hivyo.
Nataka Pembe awahamasishe watu kuhusu kupigwa kadua. Unaweza ukajiona mambo yake umefungwa.
Sasa baba, usidandie gari mbele ukajiona yani salamu alaykum.
Haya haya.
Yani ukajiona umefika hivi hivi.
Ndiyo bini kichwa.
Unajua swala la dua, unaposoma dua. Kwanza Mungu kila siku, yani kila siku unapoitapo kwa Mungu kwamba unapoamka asubuhi dua.
Ndio manake.
Unapotoka nyumbani unafika njiani dua. Unapokaribia mlango wa choo dua.
Dua.
Hivi unafahamu mlango wa choo?
Kamurago kacho.
Unaufahamu mlango wa choo?
Sasa mimi najisaidia wapi kama kamurago?
Nipe dua yake.
Mimi najisaidia wapi kama kamurango? Wewe umesema kamurango, umesema kadua.
Nipe dua yake. Subiri kwa nimesema hivi, unapoingia kwenye mlango wa choo dua yake.
Dua yake. Wewe umeniambia unakafahamu kamurango kachoo, nakuuliza mimi najisaidia wapi?
Uislamu umesema kwamba tulia.
Sawa.
Tulia hivyo hivyo. Uislamu umesema kwamba kila kitu dua. Dua ya kula. Na usiposoma dua ya kula leo huli biriani hapa. Dua ya kula.
Leo kabiliani kapo bwana Pembe.
Biriani inakusanya biriani. Yaani sasa nakuuliza uniform kwa polisi. Salamu alaykum. Sawa. Soma dua, usijisaulishe, soma dua.
Sasa dua ya nini?
Dua ya choo. Dua ya kuingia chooni.
Chooni nako naingia kwa dua kule.
Kuna watu wanakaa mashetani hatari mle ndani. Ndio maana unasikia mtu yani amedondoka hivi hivi, na ukidondoka chooni uponi.
Sasa unajua nini Kapembe? Yaani hata nani shuleni kwenye elimu kuna darasa la kwanza, la saba, form 4, 6, chuo. Ndio maana kuna wakina Sheikh Michael. Kwa watu ambao hatujui kadua kachooni, tunakuja hapa unapigwa kadua kako, unafundishwa, ukifika nyumbani kwako unasoma kadua.
Msaafu umemaliza mama. Maana mimi kama sikuelewi yani msaafu umemaliza wewe. Umemaliza msaafu.
Ndio.
Umesoma sira. Mwenendo wa Mtume umesoma. Maana huwezi ukamaliza msaafu bila kufikia tajie nguzo za imani.
Nguzo za imani au nguzo za Uislamu?
Nguzo za Uislamu, nguzo za imani. Wewe tamka baba, unaweza tamka wewe.
Kufunga Ramadhani. Akanabisha basi, kama unabisha wewe hutaki kuelekezwa wewe.
Endelea.
Ndio kutimiza swala tano.
Mbona nenda nyuma mbele mbele nyuma? Haya tutaelewana tu.
Kwani umeniambia nizitaje kwa mpangilio?
Ndio kwa mpangilio, Uislamu unaamrisha mambo kutoka kulia kwenda kushoto, chini kwenda juu. Unamtajaje mtoto madrasa hujaanza kumtaja ustazi?
Ehe, nishasema kufunga Ramadhani. Ehe, kutimiza sala tano.
Unarudia huyu. Yaani lakini wewe unazijua, sema unajichetua.
Mimi nazijua, sijichetui. Hizo nyingine
Unazijua vizuri kabisa, lakini ndio haya mambo unajichetua tu. Basi tuseme tu kwamba Mungu akubariki sana.
Amina.
Awabariki wale wote wanaofuatilia Busati, kwa sababu Busati lipo kwa ajili ya Uislamu, mambo yaende vizuri hivi hivi. Salamu alaykum.
Na vile vile Mwenyezi Mungu amjalie Ustaz Michael muda mrefu wa kuishi duniani ili wengi tuweze kupata kaelimu kake, tupate ule uambukizo wa dua. Umeelewa? Mimi nina lengo kama nitavuka haka kamwaka nitakuja hapa kupigwa dua niongeze mke.
Umepata ridhaa?
Ridhaa ya nani?
Maana swala la kuoa mke ili Waislamu wanasema mpaka upate ridhaa.
Si ndivyo ridhaa?
Au unataka kumpiga dua ili ukienda kumwambia yani yeye awe anasema tu ewala.
Ewa.
Utapata dhambi baba. Ah, sala. Utapata dhambi hivi hivi. Mwambie tu kiupole, mimi I love you so much, nataka kuongeza mke, yani mambo yako vizuri tu. Soma dua ya hela wewe.
Sasa sikiliza. Sasa kwa mke wangu, yani natakiwa ukimwambia nataka kuongeza mke uvae elementi. Vingine unaweza ukajikuta meno ya barazani hauna.
Hilo la shehe.
Kipande cha mama. Lazima uwe na tahadhari.
Hilo sipendi kuingilia.
Unaweza ukamtuma shehe niombee niongeze mke akarudi kanzu imechanika.
Hilo siwezi kuingilia sana hilo.
Kwa hiyo nalitafutia timing, ndio maana nakuja kuliombea dua huku.
Lakini Mungu amesema mambo yakiwa magumu naomba dua, na sisi tunategemea dua.
Ya, basi kwa mwaka huu tumefanikiwa kuwepo hapa kwa Sheikh Othman Michael tukiwa na watu mbalimbali, na niseme tu kwamba katika mwaka huu kuna sauti nyingi zilikuwa zikisikika tangu tunaanza Januari mpaka sasa hivi, na hizo sauti nyingine zipo, nyingine zikiwepo hazipo, lakini si vibaya kwa muda kama huu katika sehemu kama hii ya Sheikh Othman Michael kuzirudia rudia baadhi ya sauti ambazo kulikuwa kuna mauchaguzi mbalimbali, uchaguzi wa vyama mbalimbali. Tulikuwa tunaona viongozi kama wakina Mbowe, wakina Lissu wakichuana, lakini hii ni mjumuisho wa sauti zao mbalimbali katika mwaka huu. Na hapa tuanze na aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema Bwana Philemon Alkai Mbowe. Hizi ni sauti ambazo zilikuwa zikikika katika mwaka huu, tumsikie.
Mimi nataka nizungumze tena, niwaeleze nilipata kuwa mwenyekiti wa Chadema takriban miaka mingi sana, na ni ridhaa ambayo nilikuwa nayo, na sasa hivi nimemkabidhi ndugu yangu. Jambo ni kutengeneza Tanzania moja, ni kuleta ushirikiano miongoni mwa viongozi mbalimbali. Kwa hiyo nimempa uongozi huu ama kijiti hiki kwa moyo mkunjufu bila maneno yoyote yale. Kwa hiyo Watanzania, lengo letu ni moja, kudumisha amani ya nchi yetu. Bila amani, viongozi wa dini wakina Sheikh Othman Michael hawawezi kufanya kazi kwa kupata amani. Bila amani, vizazi vyetu haviwezi vikakaa kwa amani, haviwezi vikatulia, wala watu hawawezi kufanya shughuli mbalimbali katika taifa hili. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nishukuru sana, niwaombe tuendeleze yale aliyotuachia baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Lakini mwezi wa 10 mwaka huu pia kulikuwa kuna kumbukumbu ya rais wetu wa kwanza kabisa. Alikuwa na haya, Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tumsikie.
Kwamba viongozi wa serikali, viongozi katika suala zima la uchaguzi wa Tanzania hauangalii kwamba huyu ni kabila gani, huyu ni dini gani, hauangalii hivyo.
Hauangalii hivyo. Tunapochagua kiongozi wa serikali yetu, tunataka kiongozi aweze kulitumikia taifa letu. Tunapochagua kiongozi, tunataka kiongozi awe mweledi, hivyo tu. Hatuchagui kiongozi kwa sababu ya Uislamu wake, hatuchagui kiongozi kwa sababu ya Ukristo wake, hatuchagui kiongozi kwa sababu ya upagani wake. Mambo haya hayapo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunataka hivyo mtambue kwamba muungano ndio ulioweza kuwaunganisha. Muungano huu ambao kila Mtanganyika, kila Mzanzibari alikubali kuungana kwa ajili ya kuweza kudumisha amani katika nchi yetu. Kwa hiyo mashehe kama kina Osman Michael hapa mtanduia radhi kwamba tunaposema serikali yetu haina dini, msituombee dua sasa mkasema viongozi hawa. Lakini tukimchagua kiongozi akiwa Muislamu ataapa kwa msahafu, na akiwa Mkristo tutamkabidhi Biblia. Bahati mbaya hatujawahi kupata kiongozi ambaye ni mpagani, lakini akipatikana naye tutaangalia jinsi ya kuweza kumwapisha. Asante sana.
Kwa hiyo na huyu mwingine alikuwa ni mzee wetu, mzee Ruksa, mzee ambaye muhafidh wa Qur'ani mkubwa kabisa, naye tumsikilize kidogo.
Mie nimefurahi, lakini kubwa ni hili la shehe wangu Shehe Michael, wewe ni kielelezo bora. Ile swala la unakusanya watu unawaweka kwenye busati ni jambo kubwa. Hata Mtume alikuwa akikaa na maswahaba awaeleza yale yote wanayotakiwa kuyafanya. Hivyo nimefarijika kuwaona wazee mbalimbali kwenye hili busati, kwa sababu wao ndio chachu katika maendeleo. Uislamu ni unyenyekevu. Uislamu ni kufuata aliyoamrisha yale yote Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanzania ni nchi ya amani, inaruhusu kila dini kuabudu, kufanya kile ambacho kinaweza kufanyika, isipokuwa tu kuvunja miko ya amani. Hivyo basi niwaeleze tu kwamba amani ndio kitu bora. Kafanya amani, kila jambo laenda sawia. Na waomba, maisha ya mwanadamu ni hadithi, basi tujitahidi kuwa hadithi nzuri. Mie tena ni mzee, kuzungumza mengi unaweza kusema mzee huyu azungumza nini tena. Wabillahi taufiki wa assalamu alaikum.
Lakini tunaye si mwingine ni sauti ambayo ilikuwa ikisikika sana lakini haipo. Imekuwa ikisikika sana mwaka huu. Watu walikuwa wakienda wapi mahakamani, wapi wapi wapi. Na huyu si mwingine ni Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Mheshimiwa Lissu naye amesikika sana katika mwaka huu. Tumsikilize naye kidogo.
Sasa niwaeleze, kwa sababu iko namna ya kuweza kulipeleka taifa letu mbele. Na mimi niseme iko hivi, hawa viongozi wa dini hawa ni watu wazuri sana, na sisi tunategemea sana kwao, na jambo lolote linapokwenda tofauti wao ndio wa kusema kwamba viongozi mnatakiwa kufanya jambo hili. Sasa niseme sisi tusibaguane.
Kwa misingi ya dini zetu, wala ukabila wala rangi zetu, sisi wote ni Watanzania. Ila jambo ambalo nataka niwaeleze viongozi ni kwamba hata shekhe yuko hapa, mnapochaguliwa muwe na hofu ya Mungu. Kutumia rasilimali kwa kujinufaisha, hilo sio jambo bora wala sio jambo zuri. Kwa hiyo kama umewapa kwa Biblia, Sheikh Osman Mike, wafanye yale yote yaliyopo kwenye Biblia. Na kama umeapa kwa msahafu, sidhani kama msahafu inafundisha watu majizi, hilo sidhani. Kwa hiyo kama umeapa kwa msahafu, ni lazima wewe uyafuate yaliyopo kwenye msahafu, la sivyo yatakukuta, kwa sababu vitabu vya dini huwa vinaeleza ukweli. Mkikengeuka yatakayo yakuta ni ya kwenu. Kwa hiyo tusiwape kazi hawa viongozi ya kuwatetea. Tena kuna wakati wengine wanatambulika kama labda wanatambulika kama vile wamezunguka mbuyu, wanasema eti wamepewa labda pesa, lakini hii ni kutokana na nyinyi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwashukuru sana ndugu zangu, niwashukuru sana hata wale wanaokuja kule gerezani kuniona, nawashukuru sana. Mungu awabariki, asanteni sana. Kwa hiyo ile ambayo imenipa sauti hii sasa, nazungumzia Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, naye vile vile tunaweza tukamsikiliza kidogo.
Hizi maiki zote zangu leo kwa mara ya kwanza leo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, ningependa kuchukua fursa hii kuzungumza na umma wa Tanzania. Sie tumefanya mengi katika kipindi chetu. Kwa hiyo inapokuja swala la kuzungumza hivi, si wengine sio wazungumzaji wazuri. Maana tunaweza kuzungumza hapa tukaonekana tunanongwa. Lakini tunaposema, tunapotakiwa kusema tunasema. Tumemaliza miaka mingi sana ya utawala, tunaenda kuhitimisha mwishoni mwa mwaka sasa. Yako mengi yametokea, kuna watu wamepoteza ndugu zao, ni wakati sasa wa kuwaombea. Yaliyotokea yote siri hiyo anayo Mwenyezi Mungu. Kama ulipata kibali ya kwenda, umepata kibali cha kuendelea kuishi kuona mwaka mwingine, basi usifanyie ajizi ule mwaka mwingine, kwa sababu haujui lini wala saa Mwenyezi Mungu akachukua pumzi yake. Kwa hili ambalo tupo nalo tuseme alhamdulillah. Lakini lingine ni kwamba tuendelee kudumisha amani ya nchi yetu. Ni tunu kubwa sana. Viongozi mbalimbali mliochaguliwa, fanyeni uadilifu. Maisha ya mwanadamu itakiwa ifike mahala kila mmoja ajitambue. Hakuna mtu atakayekuambia kwamba hili zuri, hili baya usifanye, lakini hata wewe tu katika hatua ya kujitambua lile iwe hivyo, muwe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuwaombee wale waliopata maafa, Mwenyezi Mungu roho zao aziweke mahali pema. Lakini mengine hayo tuendelee kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kila mmoja kapewa kibali chake. Kwa hiyo sio mzungumzaji sana, niseme asanteni sana na Mungu awabariki.
Lakini wa ambaye mwaka ulikuwa mwaka wa uchaguzi, lakini wa mwisho ambaye aliweza kumpatia kijiti rais wetu ambaye tupo naye si mwingine ni Daktari John Pombe Magufuli, rais. Naye tumsikilize kwa udogo kidogo.
Mimi nataka niseme kwanza, naomba kuchukua fursa hii kuweza kuwashukuru viongozi wa dini, kuweza kuwashukuru wazee mbalimbali,
na kwa sababu sijaanza kwa kuwasalimia, basi na mimi
nianze kwa kusema wasalamu alaikum. Mzee wangu, mbona umecheka? Nimekosea?
Haujakosea.
Thank you very much. Lakini vile vile niwashukuru hata wanahabari mbalimbali ambao wanaendelea kutuletea habari kila uchao. Nyinyi ni watu wa tofauti mno,
na ni wasifu kwa kazi hii mliopewa ya weledi.
Nikushukuru hata Sheikh Othman Michael, ulishawahi kuja Chato. Kuna kipindi nilikuita ukaitika. Wewe ni mtu wa tofauti sana
na umetembea nchi nyingi kweli. Na kuna kipindi nilikuagiza hata barakashia, kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, uliniletea japo ilikuwa ni kubwa. Shehe oe.
Ningefaa kusema takbiri eh? Lakini hata hiyo oe sinasaidia tu. Haya, takbiri. Kwa hiyo yote yale ni mapenzi mazuri sana.
Na safari hii ni kusifu
katika hili ambao naliendeleza hapa. Haupewi budget sehemu yoyote ya kuweza kufacilitate hii mdahalo huu wa jamvi la nini? Naita jamvi la nini?
Busati la Ijumaa.
Busati la Ijumaa. Wewe ni mtu wa tofauti
kuweza kuaccommodate wote hawa wakaondoka. Tena kuna wakati mwingine unawapa hadi nauli. Naongopa.
Budget hiyo inatoka kwake. Unatoa nauli mwaka mzima, umetoa nauli shilingi ngapi?
Kwa hiyo niseme, nichukue fursa hii
kuweza kuwakaribisha
hata wadau mbalimbali. Basi
mimi nina imani kubwa viongozi wengi, mabosi wanaweza kufacilitate hili. Nimeongea Kiingereza japo nimesita sita. Wanaweza kuaccommodate sara kama hili. Kwa hiyo niseme tu kwamba
kwa mwaka huu unapomalizika, iwe ni chachu kwa baadhi ya watu wanaoona kupitia busati hili kuweza kuliwezesha hili busati. Pengine linaweza lisifanyike kwa ndani, likafanyika hata nje, jambo likawa zuri kila Ijumaa. Ni sehemu tu ambayo maana yake hata kule kanisani
huwa wanafanya hivyo katika yale mahubiri tofauti.
Sasa hili
kuna watu mbalimbali wakina Bakhresa, wakina Azan, sijui kuna spika wa bunge huyu, kuna wengi mbalimbali, hata wasiokuwa Wakristo mnaweza mkachangia tu.
Tanzania haina ubaguzi wa dini ndugu zangu, sisi wote ni wamoja, tusitenganishwe na hawa watu
wanaoleta maneno maneno hawa. Kwa hiyo mimi nikusifu sana kwa kuweza kufanya mwendelezo wa hili jambo, na mimi nashukuru
leo kuna kijana hapa umeniletea
ana tafsiri. Basi siku moja moja huyu yule waziri Mama Dorothy Gwajima amuone
mtoto huyu.
Unaitwa nani?
Hussein.
Unaitwa Hussein. Ili Sheikh Osman Michael, kuna yule Hasani na Hussein.
Naam.
Wewe Hasani yuko wapi? Wewe unaitwa tu Hussein. Haya. Mungu akubariki Sheikh Osman Michael, upate Hasani na Hussein. Amesema Allahumma amin eh? Asante sana.
Kwa hiyo hawa watoto tupate kuwaendeleza. Na yule pale si ndio baba yako?
Naam.
Thank you very much. I'm very proud of you. Hem, njoo nikusalimie hapa. Njoo hapa.
Sasa mtaongea.
Thank you very much. Asante sana. Haya, nenda kakae bwana.
Kameramani, mmemwona vizuri huyu. Sasa mawaziri, kuna wakati mwingine msichangie tu huko, mchangie hata kwenye vipawa kama vya namna hii. Serikali tunahitaji watu kama hawa.
Kwa hiyo baada ya kusema hayo, Mungu akubariki Sheikh Othman Michael kwa vipaji hivi.
Amin.
Sisi viongozi tunaweza tukachanga mabilions na mabilions, lakini upendo wako ndio mkubwa zaidi.
Amin.
Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana, Mungu akawabariki.
Amin.
Haya, ndugu zangu, asanteni sana. Nilikuwa nafanya mjumuisho wa mwaka huu, lakini kwa kumalizia nimemtaja Mama Dorothy Gwajima, naye sauti yake huwa ninaifanya, lakini kwa kuonyesha appreciation kwa huyu mtoto aliyekuwa hapa, mtafsirie baba, kwa huyu mtoto aliyekuwa hapa, mimi napenda siku moja iweze hata kumfikia hii clip, kwa sababu ni watoto ambao kwa sidhani, sijui kama nasoma darasa la ngapi. Ni ile tu kumuonyesha appreciation, kwa sababu kuna watoto kama hawa leo hii unakuta yeye miendelezo tunaokaa uswahilini tunafahamu yeye sana sana kusikiliza mziki nini na nini, lakini amejikita hivi, basi ni jambo zuri sana. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, hii ni sauti ya mama yetu Dorothy Gwajima, anaisimamia masuala ya ustawi wa jamii. Tumsikie. Ehe, ndugu waandishi wa habari, mpo? Sasa niseme jambo moja kwamba ninawashukuru sana ndugu zangu kwa kuweza kunialika hapa kwa Othman Michael. Ni jambo kubwa sana hili. Nimemuona huyu mtoto ambaye anatafsiri tafsiri hapa. Ndugu zangu akina mama, sasa ile muda ambao watoto wanaenda kucheza sijui michezo ajabu ajabu ambayo sisi kama serikali hatupo nao, hatuipendi ile michezo. Tuwafundishe watoto wawe na maadili mema na wawe na vipawa kama hivi. Mmenielewa hapo? Watoto wawe na vipawa vikubwa, kwani hawa hata baadaye katika serikali yetu hawatapata shida ya ajira. Watafanya hivi baadaye wataajiriwa. Na tena wako wachache, tunao wachache wanaotafsiri hivi. Kwa hiyo serikali itawaangalia. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba Mungu akawabariki sana, Mungu awabariki wanahabari, na Mungu ambariki sana Sheikh Othman Michael. Asanteni sana.
Mama Samia.
Siku nyingine tutafungulia mwaka.
Basi nashukuru. Na sasa umeingia wakati wa kuswali na kupata riziki, lakini leo kwa kweli JK amefanya kazi kubwa, kwa sababu pamoja tumecheka tumefurahi, lakini wamenisaidia kazi ambayo ilikuwa niifanye na leo nisingeweza kuifanya. Tumetoka safari mkoa wenye baridi na nimerudi na kifua tena kibichi. Sasa leo ndo kidogo angalau nikajipa udhuru hata kutoa khutba ya Ijumaa ili nisikitoneshe. Lakini pia ningeanza kidogo kukumbusha na matangazo ya tiba na dua, bila shaka ngekitonesha pakubwa. Lakini promotion japo ni ya kweli aloifanya ndugu Kingwendu Bambo pamoja na ndugu yetu Mtanga wakishirikiana na Shafii, binafsi nafarijika na ninaona message hii itaenda mbali, hasa pale waandishi wahariri watakapoifanyia uweledi kuitupia huko. Wameeleza mambo ambayo mi pengine nisingeyataja yote. Kwa hiyo binafsi I'm pleased so much na furaha kali kubwa kutokamana na jambo kama hili, na kwa shukurani yetu tunasema lisiishie leo, kwa sababu hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawawi sawa wanaojua na wasiojua. JK anajua, amesoma sekula vizuri, Ile kupata knowledge ya ilmu, anajua elimu ya mazingira. Aliona hapa la kuondoka nalo ni lipi. Anajua kucheza na hisia za watu, na kila analolizungumza huzungumza katika masala haya ya shughuli zetu zinazofanyika pamoja, tuna enjoy, lakini after that kuna nini kinaendelea. Kwa hiyo ile elimu aliyokuwa nayo imemuongoza, katufungulia mlango huo. Ni uweledi wa hali ya juu sana, na hii inaitwa kujitambua, na hii inaitwa kujitambua, na ni neema, kwa sababu sio kila mtu anaweza kujiongeza. Maanake mtu mwingine hajiongezi hata kufunga mdomo wake, mpaka ambie bwana, mbona unaachama, funga mdomo hivyo. Bwana, shati lako weka vizuri hajiongezi. Ndio maana mwanzo nilianza na somo sanguine na melancholy. Ukiwa melancholy haukubali mtu aongee maiki yako iko chini, lazima utamtafuta mwenyewe, utamwashia maiki, utamsaidia, japo kujisahau nako kupo. Lakini pia upande wa habari zetu hizi pia, wanahabari, kwa sababu hii ndio fani yenu, itakiwa mtusaidie sana. Mtu mwingine anaweza akaichukua maiki, kumbe ndo ana off, anazima, anakuwa hajui chochote. Kwa hiyo upande huu wa maiki huu ujiongeze kama ulivyokuwa upande wa JK. Na kameramani anakuwa kama yuko vitani, mazingira yoyote ashindwi, hamna sehemu. Wanasema etiquette is like love. Sheikh JK usiniangalie sana, pita pita juu juu katika grama kidogo kidogo kidogo. Sasa unakuta kawaida ni kama sheria. Sasa unakuta kila siku pana meza ile, mara ghafla hamna, itakiwa unakunjua stendi. Unaona kama hizi maiki zinazoongea, Sheikh Yusuf hajajiongeza tena, mmemwambia dakika ya mwisho, bwana chaji, mnaonaje Kingwendu angekuwa na yake, Bambo angekuwa na maiki yake hapa. Umeona? Chukua simu Sheikh. Maana hizi maiki zipo karibia sita hizi. Zipo karibia sita. Kwa hiyo leo maua yote tunampa JK kwa sababu wenzie, lakini pia na Mzee Mtanga. Mzee Mtanga situation hii amejiongeza sana siku nyingi. Kila akirudi anarudi mle mle. Kwa kweli binafsi sipati hasara, napata faida kubwa, kwa sababu material tunayo na tunachotaka watu wayafahamu, lakini pia watu wapate kusaidika. Lakini pia la mwisho kwa umuhimu wake, kwa kweli huyu kakaangu mdogo tunasema isiishie leo, awe anakuja, kwa sababu kuja kwake huyu na kwa umri wake, hata kama Sheikh Othman ya kumtizama kwa jicho la rehma, hizi maiki zinaenda mbali sana kote duniani, watamtizama kwa jicho la rahma, watamtizama kwa jicho la rahma. Lakini ahamu shay aje kwa kweli binafsi amenitia ghera, amenitia ghera. Ni taaluma kubwa sana hii, na Mungu ambariki, amfungulie mengine mengi na makubwa. Na kama walivyosema kina Bambo, sisi ni ndugu, nasi tunasema inshallah tuna safari zetu kila mwaka kwenda Tanga. Safari hii kuna kitu tunaenda kuzindua kule na furaha za hapa na pale.
Kwa sababu ndio tushaungana nao, tunawakaribisha, twendeni sote kwa pamoja. Maana tunapenda kusafiri, tukafika sehemu tukachinja ng'ombe wetu tukala. Unajua penye nia pana njia, na mambo ya Kiislamu huzingatiwa nia. Ukiweka nia, hata kama jambo la furaha, Mwenyezi Mungu analiongoza. Kuna watu wa tablighi walienda fi sabilillah, wakatoka miezi yao minne mitatu. Sasa zile gharama zao zote wakakusanya kwa kiongozi, kila siku kama wanatumia 30 kula. Yule kiongozi akaenda toilet. Alipokwenda toilet, zile pesa zote zikadumbukia chooni za watu. Lakini alikuwa na koti lake analiweka juu. Basi mtu, shekhe, kichunguu hamna, ambia kaingize mkono pale, chukua, alafu utarudisha change. Basi alivyoona zile pesa zimepotea, nikiwaambia hawa watu mzigo umepotea, kwanza nitawachanganya, na tumekuja kufanya mambo ya dini. Sasa Mwenyezi Mungu, alislamu dinaka, Uislamu ni dini yako bwana, fala tuayir dinaka, usije ukaitia aibu dini yako, watu wakarudi hawana cha kukila. Mtume ametangazia jambo lolote ni kwa nia. Sasa mimi nia yangu tuendelee kupokea pale. Kaja mtu, Sheikh, mafuta hamna, mbia ingiza pale afu change utarudisha. Kaenda katoa 10,000. Mwingine, Sheikh, mafuta sijui nini, kaingize pale. Mpaka akatumia siku 120, miezi 4. Wanatoa tu pale. Mwingine, Sheikh, ambia usichungulie, we ingiza mkono tu nenda sokoni. Waliishi siku zote kwa sura hiyo. JK elibu satu ili unavyoliona hivi lilianza Sheikh Othman Michael, ile baskeli hana, wala hata nyumba, hata kibanda, hata genge hana, lakini lilikuwa kila siku nikitaka kula asubuhi lazima nimtafute mpita njia, niambia njoo tule. Hasa kila ikija Ramadhani lazima nifuturishe. Lakini main point nikasema Ijumaa inatakiwa kuadhimishwa. Mi kila Ijumaa nitamwalika ninayemwalika tule. Basi mpaka kwa mfano zile siku za Ramadhani inafikia mpaka saa 12 jioni, sijui cha kukipika ni kipi, na msikitini nina watu 20 wakuja kufuturu nyumbani. Lakini haikuwahi kutokea hata mara moja Ramadhani watu wasifuturu, bali hufuturu zaidi wakaridhika kweli kweli. Basi Ijumaa ilianza na watu wawili, watatu, wanne, watano. E bwana, nakuja huku Buguruni imekuwa na makumi ya watu sasa. Imekuwa na makumi ya watu. Ilikuwa Ijumaa haichinjiwi, sasa hivi inachinjiwa. Ilikuwa Ijumaa haipatikani hata nauli, sasa hivi inapatikana nauli. Na kila ikifika Ijumaa posho zake Mwenyezi Mungu kashazileta. Hata hapo kati mambo yasifunguke, lakini ikifika Ijumaa tu posho zake zimekuja. Na si posho tu, kuna baadhi ya ziada. Lakini kinachowezesha si kwamba ni uwezo wa Sheikh Othman. Sheikh Othman uwezo wake wa kawaida tu, ni ile nia kutia mambo ya kheri. Kwa hiyo pia tuna tabia kila mwaka kusafiri safiri, na tukisafiri mpaka huko utashangaa, utafikiri tunaenda kufanya kazi. Utafikiri tunaenda kufanya kazi. Sisi nia zetu, bwana, twendeni Tanga, tukifika tukutane na maulidi tushereheke, tukifika pale tuchinje ng'ombe, alafu tukirudi pale JK ana 400,000, Mtanga ana 400,000, fulani ana 200,000, na hivi na hivi. Zitapatikana wapi? Ukipiga hesabu ya haraka haraka milioni 15.
Sasa hizi zinakujaje? Sababu kufurahi ni ibada. Wewe Mungu ndo umeumba watu wako, unajua utazileta wapi. Na wallahi hatuombi, haijai kutokea, hatuombi kabisa, bali si ndo tunataka tuombwe na aombwe Allah, na hatutarajii, na hatutarajii. Kwa hiyo kupitia safari hiyo pia ndugu zetu hawa kwa niaba yako tunawakaribisha, na busatu letu hili alibagui mtu, kila mmoja ndugu yetu, jamaa yetu. Nilikuwa nakaa hapa sasa hivi na chat chat na simu, kuna baadhi ya mashehe wengi wengi naona hawakuingia kwenye grupu nilikuwa na waunga. Nilikuwa na waunga. Mmoja akasema, shekhe, grupu letu tunahusiana nini? Nikapiga picha yenyewe wote nikamwambia ndo muone Kingwendu anafanya salatu ala nabii hapa. Hilo ndo busatu. Da! Shekhe, bora ulivyolianzisha. Nikamwambia nilianzisha busatu lina zaidi ya mwaka. Oh. Kwa hiyo JK tunakushukuru sana, na kila kheri inayopatikana we upo ndani yake. We upo ndani yake, kwa sababu hembu leo kile kipande kile mtu kama Kingwendu ile kusoma Barzanji salatu ala nabii, ufikiri itatrend kiasi gani? Semeni wenyewe. Namuuliza, ushawahi kusoma hii popote? Ambia sijawahi. Hata yule Answari si mambo yake, lakini atafurahia. Ataona kumbe hawa jamaa wako vizuri, umeshafahamu vizuri. Kwa nini wenzetu wanafanya mambo mazuri tusishirikiane nao katika mambo ya kidini? Na hizi ndio furaha hizi. Mtizame ndugu yetu Mtanga. Angalia alivyotufurahisha wakati pale wanajadiliana na bambo ile kesi ya ubaniani. Habari yake kubwa. Hapa nimeona live, lakini ningekaa baadaye natafuta tena kile kipande. Inatia furaha kubwa sana. Mi kwa upande wangu nilishaanza kuwaombea dua, lakini inshallah nitafanya mahsus katika dua zetu za usiku, ili Mwenyezi Mungu azidi kuwapa tulul umri, maisha marefu. Mbona mzee Majuto alikuwa kwa tasnia na akaenda Maka? Usishangae ile kwenda Maka tu na watu wengine wanafunguka, mpaka Majuto kaenda kweli, huyu mzee kiboko, ngoja na mimi niende bwana. Ziko kheri ndani yake, ziko kheri ndani yake. Na Uislamu na mambo haya haukatazi, haukatazi. Kwa hiyo waheshimiwa, nikomee hapa, nikomee hapa, lakini nafurahi sana. Lakini ndugu yetu Mtanga kidogo amekuwa mtoro kwenye busati, amekuwa kidogo mtoro kwenye busati. Sasa hivi Buguruni haina bastola tena, kumetulia. Lakini pia Sheikh Uzwila naye analemba hapo, ndo ilikuwa tashkili, waende fi sabilillahi. Huyu Zwila namna gani huyu? Hatujasali. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salin walhamdulillahi rabbil alamin.